Mambo vipi mdau wetu wa High Beats? Ni wakati mwingine wa burudani, gusa kitufe cha kusubscribe hapo chini ili wa kwanza kupata kazi zetu. Kuna huyu jamaa anaitwa Linus, ana mke wake anaitwa Lilian. Hii siku Lilian anaandaa misosi pale mezani. Linus anasema, "Hani, tulikubaliana tubanebane pesa kutokana na hali ya uchumi ilivyo." Ndiyo, ni kweli. Sasa kama ni hivyo, kwa nini unawaandalia hawa wageni wako vyakula vya gharama namna hii? Mbona kuna kuku, pilau, pizza, juisi, huoni kama vyote ni gharama hivi? Sikia mume wangu, tunavyoendaga majumbani kwao huwa wanatuandalia vyakula kama hivi. Sasa iweje sisi tuwapikie kisamvu? Alafu sio lazima kila mtu ajue hali yetu ya uchumi imeshuka bwana. Hata kama ndo apikie vyakula vyote hivi. Lilian akaondoka. Mida mida kidogo wageni wakafika, wakawa wanapata chakula pale mezani. Vipi, mmekionaje chakula? Ni kizuri kweli kweli. Huyo ndo mke wangu, anajua kupika huyo. Afu nina habari njema nataka kuwapatia. Nimeongezewa mshahara kazini kwangu. Sasa hivi nitakuwa nikilipwa naira milioni 1. Oh, hongera sana. Lilian anaonekana kushangaa kwa sababu hizi taarifa hazifahamu. Wale wageni walivyoondoka, Lilian anasema, Linus, nina furaha umeongezewa mshahara, lakini sijapenda kitendo cha wewe kutoniambia mapema hizo taarifa. Yaani nilitegemea niwe mtu wa kwanza kufahamu, lakini cha ajabu nakuja kupata taarifa mezani, tena mbele ya wageni. Mshahara upi unaozungumzia? Nazungumzia mshahara ulioongezewa, eh? Ule uongo uliokuwa unaongea pale mezani, mimi nilikuwa nanogesha mlo tu. Hakuna mshahara ulioongezewa wala nini. Linus, kwa nini umedanganya sasa? Nimeshakwambia sikuwa nadanganya, nilikuwa nanogesha mlo. Wewe huoni kulikuwa kujachangamka kawachangamsha. Lilian akakasirika akaondoka. Hii siku Linus amerudi nyumbani lakini kavaa saa mpya. Lilian anamuuliza, umenunua saa mpya? Nakumbuka ulisema kuwa tubanebane matumizi. Sasa imekuwaje umenunua saa mpya na wakati unazo nyingi? Hii saa sijanunua, nimeletewa zawadi na rafiki yangu, alisafiri kwenda nje ya nchi, alivyorudi ndo amerudi nayo. Afu nahisi njaa, kuna chakula? Ngoja nikakupikie chap chap. Asa huku tena Linus huko matembezi na mke wake, wakakutana na huyu jamaa. Ah, mkuu, kumbe saa imekupendeza namna hii. Aisee, nilikuuzia saa kali moja balaa. Yaani nimekukaa kinoma. Linus anamfanyia ishara jamaa afunge mdomo wake, ila jamaa anaendelea kuizungumzia ile saa. Uliniambia saa umeletewa na rafiki yako kutoka London. London kivipi? Mimi ndio nimemuuzia hiyo saa. Kwa nini unidanganye? Ulinielewa vibaya. Nilikuwa sizungumzii saa, ni saa nyingine kabisa. Hebu nyamaza, nyamaza huko. Kwa hiyo unamwamini mtu ambaye umekutana naye njiani, humjui, unamwamini yeye kuzidi mume wako? Lilian akakasirika akaondoka pale. Huku nyumbani Linus anaongea na simu. Hivi unajua unaongea na nani? Ni swala la simu moja tu na kuweka selo. Kamishna wa polisi ni rafiki yangu. Kama ukiniudhi nitakufunga. Yaani jitahidi usinikere kijana, nina connection na watu wazito. Ninakupa siku 2 tu, baada ya hapo umekwisha. Hebu kata simu kwanza. Kata, kata. Lilian anamuuliza, unafahamiana na kamishna wa polisi? Ah, yule mwanangu sana, nimesoma naye sekondari. Yaani dawati langu lilikuwa hapa, afu yeye hapa pembeni yangu. Lakini kamishna ni mzee, yupo kama kwenye miaka 60 hivi. Imewezekanaje sasa mmesoma wote? Alichelewa kuanza shule, alisoma akiwa mzee na nilimwalika kwenye harusi yetu. Sema tu hakuja sababu alipata dharura nje ya nchi. Oh, kumbe ndio. Nakumbuka tulivyokuwa darasani alikuwa akipenda kuniita Linus. Basi wakawa wanapiga stori mbili tatu pale. Haya, huko upande mwingine kuna ugomvi umetokea kati ya Linus na huyu mzee. Umegonga gari langu kwa nini? Hiki ni nini? Hivi unajua gharama hili gari we mzee? Wewe ndio umegonga gari yangu na sio mimi. Hivi unajua naweza kukupoteza? Nafahamiana na kamishna wa polisi. Kwani wewe ni nani kunitisha? Huwezi kunitisha mimi. Sasa subiri uone nimpigie kamishna. Huyu mzee naye akapiga simu. Muda kidogo wakaja mapolisi wawili. Bebi, vijana wa kamishna wamefika. Cha ajabu wale mapolisi wamefika wakampigia saluti yule mzee. Unatakiwa tufuate kituoni sasa hivi. Wakawa wanabishana pale. Mimi ni Inspector Geoffrey kutoka National Police Force. Ah, kumbe ni inspector. Mume wangu mpigie kamishna sasa. Si ulisema ni rafiki yako? Kamishna yupi na wewe? Hakuna kamishna ninayemfahamu. Oya mzee, mbona hili swali linazungumzika? Tulimalize kwa amani tu. Baada ya kupelekwa kituoni, kuna huyu rafiki yake Linus anaitwa Sam ndo akaja kuwatoa. Lilian analalamika, ulisema unamfahamu kamishna, kumbe uongo mtupu. Ona sasa tumekamatwa leo. Kamishna yupi? Kwani wewe umfahamu? Mimi nilisema namfahamu sababu huwa namuona kwenye TV. Na ulivyokuwa unajipigisha simu kuwa unasema unampigia kamishna, nilipiga simu sawa, ila sikusema kama nampigia kamishna. Hii siku Lilian akaja kwa rafiki yake na anamuelezea namna anavyokereka na tabia ya uongo ya mume wake. Amezidi kuwa muongo, mpaka kwenye mambo ya maana analeta uongo. Imefikia hatua Linus akikwambia ni asubuhi, inabidi utoke nje ukahakikishe kama ni asubuhi kweli. Kwa hiyo unamaanisha mshahara wake ukuongezwa? Hakuna mshahara kuongezwa, ulikuwa uongo mtupu, na sijui anafanya hivi kumfurahisha nani. Lisa akawa anamshauri Lilian kuwa huenda mume wake ana tatizo la akili ndio maana anakuwa hivyo. Huku tena Lilian anaongea na Linus kwenye simu na anamuuliza kuwa kama kuna chakula nyumbani. Linus anajibu, ndiyo kipo. Unajua ninahisi njaa, nilitaka ninunue chakula kabla ya kuja nyumbani, ila kwa kuwa kipo basi nitakula huko huko nikifika. Alivyokata simu, Linus anaguna, hakuna chakula hapa, nategemea mimi ndo nikupikie.
Midamida Lilian amefika nyumbani, akaenda jikoni, lakini cha ajabu hakuna chakula. Hebu ninaota au? Nilimpigia simu nikamuuliza kama kuna chakula, akasema ndiyo kipo. Akakasirika balaa, akaja huku sebuleni. Linus, nimetoka jikoni lakini hakuna chakula hata kidogo, kimeisha chote. Kwa nini? Oh, kimeisha. Basi pika kingine. Nipike chakula kingine? Na nilikuuliza kama kuna chakula nyumbani ukasema ndio. Hapana, hapana, hukunielewa. Nimesema kilikuwepo, sio kipo. Ni swala la past tense tu hapo. Hivi unaongea upuuzi gani wewe? Kwa hiyo unataka kusema mimi ni mjinga, sikuelewa umesema nini pale? Basi ukawa na mzozo. Huku pande mwingine Lilian yuko na rafiki yake Lisa. Muda kidogo Linus naye akafika pale. Kuna kiatu Lisa alimnunulia Lilian. Hasa hapa Lilian anamuonesha mume wake kile kiatu. Oh, kinataka kufanana na kile kiatu nilichokununulia tulivyokuwa Paris. Paris? Lilian anashangaa hizi habari za Paris. Ah, usifanye umesahau bana. Unasikia Lisa, tulienda Paris, kuna kiatu kinafanana kama hiki, akakipenda. Lilian, yani umeenda Paris hata bila kunipa taarifa rafiki yangu? Lakini hatukwenda sehemu yoyote, sijui mume wangu ana tatizo gani. Lisa anasema, najua hili swala limeanza kuwa serious. Inabidi tumpeleke hospitali, huyu hayupo sawa hata kidogo. Pande fulani hivi za baa, Linus akiwa na washikaji zake. Huyu jamaa anasema, kwa kweli nina mwanamke bora sana. Mke wangu ni mchapakazi, anajituma mno, najivunia yeye. Linus akadakia, kipindi unamwongelea mke wako, nimefikiria na mke wangu. Mke wangu anajituma sana, anamiliki saluni ya ususi kubwa hapa mjini. Kila muda yupo busy na simu za wateja, wengine kutoka Afrika Kusini, Zambia, Ethiopia. Kwa hiyo unaweza kuona aina ya mwanamke niliye naye. Ah, hiyo ni nzuri sana. Unajua mke wangu alikuwa na wazo pia la kufungua saluni. Kwa hiyo nafikiri itakuwa vema kama nikimuunganisha na mkeo washirikiane kwenye hili. Utanipatia namba ya simu ya mkeo niwaunganishe. Basi sawa, ni wazo zuri. Baadaye kidogo Lilian yupo zake chumbani, simu ikapigwa. Na kwenye simu jamaa anasema kuwa anamtaka Lilian wakutane ili waongelee kuhusu swala la saluni. Swala la saluni? Mbona mimi sina saluni na sijui chochote kuhusu saluni? Huyu jamaa kwenye simu anasema, wewe si ndo mke wa Linus? Lilian anasema ndiyo ni mimi. Basi mumeo ndo amenipa hizi habari. Lilian akamind kinoma. Hivi wewe una shida gani? Kimetokea nini kwani? Nimepigiwa simu na mtu ananiambia kuwa kuna mkataba kuhusu biashara ya saluni na anataka nishirikiane naye. Ah, wewe mwambie huyo mtu una ratiba zingine za biashara, hivyo huwezi kufanya hiyo kazi. Na kwa nini udanganye kuwa na saluni wakati sina? Ah, mbona hata sio issue kubwa. Wewe mwambie uko busy bana. Issue ni kubwa Linus. Kwa nini udanganye? Leo umesema mimi ni msusi wa saluni, kesho utasema mimi fundi gereji, kesho kutwa labda mganga. Kwa nini huwezi kuacha kudanganya? Naomba tumie jina lako kwenye uongo wako. Usinihusishe mimi kwenye huu upuuzi. E bana, Linus kama kawaida yake, hii siku anaongea na simu na anasema kuwa wewe nitumie hiyo pesa, mimi nitakurudishia. Unajua mke wangu amepata mkataba na kampuni fulani ya mitindo, hivyo tunahitaji pesa kwa ajili ya mavazi. Akishalipwa nitakurudishia. Muda huo Lili naye anaingia. Usitume pesa yoyote, usitume, anakudanganya. Unafanya nini wewe? Mimi nimshauri rafiki yangu anitumie pesa. Una shida gani wewe? Kwa hiyo umeanza utapeli au? Hapana, nachotaka ni akaunti yangu iwe na pesa tu. Nataka akaunti yangu iwe na pesa. Hivi unasikia unachokiongea wewe? Hebu fanya ukae kimya, natumaini hajakusikia. Amenisikia. Jiangalie, mwanaume mtu mzima hovyo, lakini umejaa uongo, utapeli chungu mzima. Linus akaondoka pale. Ama kweli utokaa ujue tabia halisi ya mwanaume mpaka pale atakapokuoa. Huyu jamaa akaja huku chumbani, akawa anaongea na mama yake. Mama, kwa sasa sina pesa. Unajua na matatizo sana huku. Mke wangu alipata ajali ya ndege, akaungua mwili mzima na hapo yupo hospitali hajitambui. Amepata matatizo ya akili pia. Ila akipona nitakutumia hiyo pesa. Hasa muda huo Lili anashuhudia haya yote. Ghafla Lili akamrukia, akamng'ata kile kipara. Ah, unaning'ata, utaniua mwanamke. Hivi kwa nini wewe ni mpuzi kiasi hiki? Nani amepata ajali ya ndege akaungua? Mimi? Unanichulia? Kuna siku utakuja useme nimekufa wewe. Mamako anakuomba pesa alafu unasingizia mimi nimepata ajali ya ndege. Usinihusishe kwenye ujinga wako huo. Nitamtumia hiyo pesa. Utamtumia, lakini kwa nini useme nimepata ajali ya ndege mara au nimeungua sio na matatizo ya akili? Unajua mimi ni mume wako, unatakiwa upande wangu unitetee. Kukutetea nini wakati unaniombea nipate ajali? Lilian akakirukia tena kile kipara. Baada ya ile tukio, Lilian akawa anaumwa. Mbona umeumwa ghafla namna hii? Au una ujauzito? Kwa nini unafikiri kuwa na ujauzito? Mara yako ya mwisho kuona period ni lini? Ah, kiukweli sikumbuki, najisikia kuumwa tu hapa. Basi Linus akampeleka hospitali. Wamefika hospitali, Linus anasema, "Dokta, mke wangu hajisikii vizuri, hivyo nimemleta tuangalie tatizo ni nini." Dokta, mimi siumwi, nimekuja hapa sababu mume wangu. Mume wangu hayupo sawa. Ana tatizo gani mume wako? Dokta, mume wangu anadanganya mno, amezidi kuwa muongo, nimeshindwa kuvumilia, ndio maana nimejifanya kama ninaumwa ili tu niweze kumleta hapa. Naombeni mnisaidie kwa hilo. Huyu mwanaume ana uongo wa kipumbavu, uongo ambao hauna maana. Hata sehemu ambayo ni ya kukaa kimya, hawezi kukaa kimya, ni bora adanganye tu ndipo utajisikia amani. Tafadhali, hii ni ngumu kwangu. Naomba kama kuna dawa yoyote au matibabu yoyote kwa gharama yoyote, nipo tayari kutoa ili abadilike. Muda huo huo simu ya Linus ikaita. Alo, alo.
Mtandao haupo sawa, nipo kwenye ndege naelekea Abuja, kwa hiyo nitakupigia nikifika. Dokta, siwezi kuendelea kukaa hapa kutukanwa na mke wangu, nina kikao cha biashara cha kuhudhuria, kwa hiyo mnaweza kuendelea na maongezi yenu hayo ya magonjwa. Jamaa akasepa. Dokta anamwambia Lilian kuwa hakuna dawa ambayo inaweza kumsaidia mume wako, ila kwa ushauri, kitu pekee cha kumsaidia ni kumpeleka kwa therapist. Huyu therapist ni mtaalamu ambaye anahusika na mambo ya psychology, ushauri na masuala ya afya ya akili.